Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako iliyokuu. Asante kwa ajili ya siku ya leo tena ambayo umeweza kutupa kuwepo mahali hapa. Wewe ni Mungu uliye mkuu, unayeweza mambo yote, haushindwi na jambo lolote. Nasema asante kwa kila kitu Bwana ambacho tunakwenda kufanya mahali hapa. E Bwana, kaonekane, katutendee sawasawa na vile ambavyo Mungu umekusudia, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimekuambia leo huu muda imekuwa tofauti na nilivyokuambia jana. Tutakuwa tunafunga somo letu la kuharibu viti vya enzi katika familia na katika ukoo, lakini pia tulienda mpaka ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kuna andiko ambalo nitalisoma hapa na tutaliangalia, ni baadhi ya vitu ambavyo mahali palipo na kiti cha enzi huwa kuna vitu ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo nataka tutumie leo muda mwingi, tutaomba sana kwa sababu tunafika mwisho wa somo hili, lakini pia mchana tutakuwa tunapata nafasi ya kuanza kitu kingine tena ambacho tutakwenda nacho mpaka tutakapofikia tamati tena kwenye hilo somo. Bwana apewe sifa sana. Fungua kitabu chako cha Yohana sura ya 11, tuangalie hapo kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana Mariamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma mjumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Na Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumejifunza kwa habari ya kuharibu viti vya enzi kwenye maisha yetu, na tukaenda mbali sana mpaka kwenye nchi tukaombea vitu vingi. Lengo la kupata maarifa haya, unapofundishwa kitu unapata maarifa, na yale maarifa yatakufanya wewe uende mbali zaidi. Ndio maana mtu anaweza akawa mwalimu, lakini yeye ni mwalimu akafundisha watu, wakapatikana mainjinia, wakapatikana marubani, wakapatikana watu ambao watakuja kuwa na nafasi kubwa sana ya juu. Lakini ni elimu ile ile ambayo mwalimu amekufundisha, na yeye inawezekana akabaki kwenye walimu, lakini wewe ukaenda mbali zaidi. Kwa hiyo unapofundishwa unapewa maarifa. Kitu kingine pia ambacho kinakuwepo ndani ya mtu huyu, mtu anayepata maarifa anaweza akaenda zaidi. Kwa hiyo mimi imani yangu iliyo kubwa mahali hapa tunapofundishana kwamba kuna mwanga ambao unapata, na ule mwanga unakupata, unakuwa unakupa uwezo wa kuanza kuyachambua mambo na kuyaona mambo, kwamba hivi mimi kwenye familia ninayotoka kuna mambo gani yanayotendeka? Viti vya enzi je, vipo? Utendaji kazi wake ukoje? Kwenye yale ambayo unayafanya kwenye maisha yako, je, na mahali umekaliwa kuna kiti cha enzi ambacho kinatenda kazi? Kwenye anga hili ni vitu gani ambavyo vipo? Kwa hiyo unakuwa na maswali, lakini pia unakuwa na ufahamu, unaanza kuelewa, hapa kutakuwa kuna hiki, hapa kutakuwa kuna hiki. Kwa hiyo ndio maana tunafundishana ili tunapoingia kwenye maombi tunakuwa na maarifa. Kwa hiyo kwenye somo hili naamini kabisa umepata mwanga wa kutosha sana, ambao huu mwanga utaweza kujisimamia na kuweza kuelewa. Kwa hiyo hata unapokuwa unaomba wewe binafsi utakuwa unaelewa ni nini na maeneo gani, ili mwisho wa siku nifike kwenye hatima yangu, kwa sababu Shetani siku zote yeye anafunga tu hatima ya mtu. Kuna vitu vya enzi leo usipovishughulikia utashangaa vitatesa kwenye maisha yako, vitatesa uzao wako. Lakini ukivishughulikia leo, manake unaenda unafungua mlango ambao wewe unakupa uhuru wa kwenda. Sasa hili ni eneo ambalo linaitwa Bethania. Bethania, hili eneo unaanza kuona kulikuwepo na kiti cha enzi eneo lile ambapo kilikuwa kinatenda kazi. Ukiangalia historia ya huyu Mariamu ambaye anatajwa hapa, bali mpaka Yesu mafuta, yeye alikuwa kahaba. Kwa hiyo kulikuwepo na kiti cha enzi kinachofanya watu wawe makahaba. Kwenye mji wa Yeriko kilikuwepo kiti cha enzi kilichomfanya Rahabu awe kahaba. Manake hatima yake ilipindishwa kwa kiti cha enzi kilichokuwepo pale, ambapo kiliwafanya watu wengine wawe walevi, kilifanya watu wengine wawe wazinzi, kilifanya vile ambavyo kinataka, sababu viti vya enzi vya shetani kinakuwa sio kimoja. Kama ilivyo Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi, yeye anatawala, anaona kila eneo. Shetani yeye ili aweze kutawala, nilikufundisha kwamba lazima awe na wawakilishi sehemu tofauti tofauti. Kwa nini? Hana uwezo wa kuwa sehemu moja kwa wakati mmoja, kwa hiyo inamchukua aende. Kwa hiyo ana wawakilishi wake. Haleluya. Kwa hiyo hawa wawakilishi kwenye maeneo husika wanakuwa wanafanya kazi sehemu mbalimbali. Mfano, wanahakikisha wanandoa wasikae pamoja, wanahakikisha kama ni baba asitunze familia, wanahakikisha kama ni baba awe na nyumba ndogo, wanahakikisha kama ni watoto wasisome, wanahakikisha kama ni mabinti wasiolewe. Yaani kunakuwa kuna tabia mbalimbali kwenye lile eneo. Kwa hiyo hata hapa ukikaa ukaanza kutafakari kwenye eneo ambalo tunaishi, unaanza kuona wakazi wa eneo hili kila mmoja ana namna yake. Ziko hulka ambazo zinakuwepo ndani ya wakazi, ziko tabia ambazo zinakuwepo. Watu ni wasengenyaji, watu hawataki kuona mtu mwingine anafanya kitu cha kimaendeleo, watakujadili tu kwa namna ambavyo wanataka kuzuia. Kwa hiyo namna watu ni wavivu, hawataki kufanya kazi. Ni watu ambao wanapenda mazungumzo zungumzo, ni watu ambao wanapenda kuchunguza huyu fulani ameamkaje, anaishi vipi. Ni watu ambao yani wanapenda vitu ambavyo si vya msingi sana. Kwa hiyo unaanza kuona kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea. Eneo unaweza kukuta unakaa watu wanapenda sana uganga uganga. Yaani tatizo lote likitokea, yani wao ni hivyo tu. Kwa hiyo unaanza kuchunguza maeneo hayo. Eneo ambalo unaishi wewe umepanga, uko pale, lazima kuna kitu fulani ambacho eneo lile ulioko kwenye eneo lile lipo. Kati ya wapangaji ambao mpo kuna vijitabia fulani ambavyo vipo hilo eneo. Kwa hiyo unapata mwanga ambao unakupa uwezo wa kuweza kusimama na kusema katika jina la Yesu Kristo ninavunja vunja viti vya enzi. Nchi yako unaichunguza, unachunguza, unaanza kuona mambo kwamba kwenye utawala huu kuna vitu gani vinavyoendelea. Wewe unakuwa na uwanja mpana wa kuweza kuelewa. Kwa hiyo unaombea, na kama kuna jambo la msingi pia hakikisha unakuwa na maombi. Usijiombee wewe tu, ombea na nchi yako. Kila unapopiga goti hakikisha unaiombea nchi. Kwa nini? Mafanikio yako hayatofanyika juu ya anga, lazima yatafanyika ndani ya hii nchi, kwa sababu ndio una asili ya hii nchi, ndio una asili ya hii nchi. Mali zako na vitu vingine, asili yako ni hii. Kwa hiyo lazima pia uwe na uwezo wa kuiombea nchi ipate amani, ipate viongozi ambao ndani yake watatawala vizuri. Unakuwa unaombea hivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaanza kuona eneo hili pia kuna roho ambayo ilikuwa inatendeka, watu wanauawa na pengine watu wanalizika, lakini Yesu akapata taarifa za Lazaro, akaenda kudili na ile roho ya umauti, ile roho ya umauti. Kuna watu wengi wanakufa katika mazingira tata. Hata sisi hapa tumeona baadhi ya vitu. Kuna watu waliwahi kusafirisha mwili kutoka hapa, watu wameaga kabisa, lakini wanafika eneo husika ambapo wanatakiwa kuzika ili watu wa kule na wenyewe waage wazike, wanashangaa mwili haupo, wakati mwili uliwekwa kwenye jeneza na ulikotoka uliagwa. Sasa unajiuliza haya mazingaombwe gani? Haya mazingaombwe gani? Kwa hiyo vitu vipo. Kwa hiyo eneo husika wanaweza kuachilia roho za mauti, watu wakawa wanakufa, nafikiri watu wamekufa, Lakini kumbe watu hawajafa, wanatengeneza vifo vya namna ya kichawi ribosika. Lakini Yesu anafika anasema, ugonjwa ule alionao, maana kuna namna, kwa sababu alienda alikufa. Yesu anasema ugonjwa ule, si ndio? Sio kufanya, sio kufa, si ndio? Ugonjwa ule sio wa kufa alionao, lakini waje afe. Kama Yesu amesema si wa kufa, kwa nini afe tena? Bwana Yesu sana. Lakini kwa sababu kwa hiyo kumbe mtu anaweza akaugua, kwenye kuugua huo wakapitisheni. Wanajua kabisa mama fulani bwana ni mgonjwa, aha, lakini si wa kufa. Sasa wao wanapitishemo kwamba aha, huyu tumekwisha kusikia anaumwa, kwa hiyo tukipitia humo maana yake hakuna question, hawawezi wakatushtukia. Kwa hiyo na wao wanatengeneza sababu. Kiti cha enzi kinapokuwepo cha mauti kinaangaza kwenye eneo hilo, nani kamkaje, nani kawaje. Kwa hiyo unaweza ukawa unaumwa ile nomo tu, unaumwa kichwa kawaida, mafua kawaida, hujawahi kusikia mtu kichwa kinamgonga tu, na ndani ya muda huo, ndani ya saa moja, ndani ya nusu saa unaambia huyu mtu kaondoka. Mtu anakuambia kifua kinabana, kinabana, yaani ile ghafla tu ndani ya hiyo kubana ndio kwa heri. Unashangaa mtu anaondoka. Kwa nini? Huwa wanaangalia, wanasikia, wanaona kwenye ile eneo, na kama wana mpango na wewe wa kuondoka na wewe, wanatumia ile ile advantage. Maana yake mtu anaondoka, unashangaa mtu anaondoka, mnachokizika sicho, kumbe huyu mtu yuko sehemu nyingine. Mwahi kusikia gambush, mwahi kusikia watu wanachukuliwa kuwa misukule, anakuwepo sehemu, amewekwa sehemu, kazi yake inakuwa ni kufanya kile ambacho ameamriwa. Kienda kwenye miji mikubwa na maduka makubwa, unaweza kukuta mtu mafanikio yake alionayo yanatokana na mambo ya kishirikina. Kwa hiyo unaweza kukuta pale kwenye duka imepangwa misukule ya kutosha ambayo inahakikisha mtu aendi duka nyingine, lazima waingie hapo ulizie bidhaa. Kwa hiyo akikosa bidhaa ndio anaruhusiwa kwenda sehemu nyingine. Yaani unafika sehemu unaganda, kumbe umeshikiliwa, unashikwa, unapelekwa. Ni kwa lazima, kwa sababu ni mfumo ambao unaoperate katika ulimwengu wa roho. Hivi vitu vinakuwepo lakini huvioni. Amefanyika kuwa ndondocha na kazi yake ni kuhakikisha kila anayekuja eneo lile anakamatwa, anafosiwa kuingia ndani. Hivi kufika sehemu unafika mtu anaganda, anajiuliza niingie duka hili au niingie duka hili. Anafanya kufikiria. Kwa hiyo baadaye maana yake anaamua okay, ngoja niingie huku. Kwenye mazingira yale, wakati unajiuliza maswali kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu ambaye unazungumza naye. Maana yake ndio maana unajiuliza maswali, lakini unaamua kuingia sehemu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vipo vinafanya kazi. Ukifunuliwa utayaona haya. Wako ambao watu watoto wao wamewafanya hivyo ili waweze kufanikiwa. Wako watu ambao ndugu zao wamewafanya hivyo ili waweze kufanikiwa. Kwa hiyo haya maeneo yako hivyo kwa namna ya kipekee. Bwana pesa sana. Yako namna ya kipekee. Unaweza ukakaa eneo fulani, nyumba fulani ulio pengine unaoishi, ile nyumba ina kakiti hapo kwamba kila atakayeingia kwenye hichi chumba ni lazima mwisho wa siku aidha afiwe. Lazima akiingia kwenye hichi chumba haharibikiwe kabisa. Akiharibikiwa huyu mtu tunamuhitaji, huyu mtu tunataka tumsajili. Ndio maana unaweza kushangaa umeenda sehemu unaanza kuishi vizuri, unaanza kuharibikiwa. Kumbe kuharibikiwa kwako wanapiga vile ambavyo wewe unavitegemea, ambavyo vinafanya usimame. Ndio maana kuna watu wengi maisha yanapoyumba huwa wanaiacha imani waliokuwa nayo ambayo ilikuwa ni sahihi. Kumbe adui amekuja apige vile ulivyo navyo ambavyo vinakufanya usimame na kusema Mungu kwenye maisha yangu asante sana, ninakuona. Kwa hiyo adui anaruhusiwa avipige vile ili tuangalie imani yako imesimama. Kwa hiyo kuna watu wameondolewa vile vitu ambavyo wanavitegemea kwenye maisha yao. Kwa nini vimepigwa? Ili upatikane njia ya kuweza kumshawishi kwenda upande mwingine. Ndio maana unaweza kushangaa umepita kwenye matatizo, mtu anakuja na kukwambia sikiliza, kwa tatizo lako hili jaribu na njia nyingine. Mimi naye fundi wangu, ukienda kwa tatizo hili atakusaidia huyu fundi, maana yake atakusaidia kabisa. Kumbe mwanzoni walikushindwa. Sasa nasema ili tumweze huyu ni kuvipiga hivi alivyonavyo. Mwangalia Ayubu, ili Ayubu tumuweze, shetani anasema ili nimuweze, toa mkono Bwana. Akaamua kupiga uzao wake, akapiga mali zake, lakini Ayubu alibaki pale pale.
Kwa nini? Alielewa mimi ni mtu wa rohoni na wala sio mtu wa mwilini. Duniani hapa nipo kwa muda, haya mambo yote ni ya mwilini. Na ndio maana adui anachohakikisha hata kwenye eneo kama hili, anachohakikisha watu anawapa nguvu sana, anawapa nguvu sana kufikiri sana kwenye mambo ya mwilini, wakati wao ni roho. Kwa hiyo anahakikisha anawapa kipaumbele kwenye mambo ya mwilini. Ndio maana yani ukimwangalia binadamu usiku, unaweza ukakaa sehemu unaona binadamu anapita anapita, ukimshika huyu mtu ukimuuliza unaenda wapi ama unafanya nini, majibu atakupa ni ya mambo mwilini, mambo ya mwilini. Wako watu walioamka saa 9 kwenda maeneo yao ya kazi, wanaohangaikia ni nini? Ni mambo ya mwilini. Lakini huyu mtu hawezi kuamka huo muda, aidha aombe ama saa 8 aombe, hakuna. Wako watu walioamka sasa hivi saa 11, saa 10 wanaenda makazini mwao, na ndio ratiba yao. Kwa hiyo kuja kuangalia, kuna namna ambavyo shetani anahakikisha anakuondoa kwenye mfumo wa kimungu, hakupi nafasi, anakuchosha kwa mambo ya mwilini, ila anakuzuia kwenye mambo ya rohoni. Hii ni hatari sana sana. Kwa nini? Biblia inasema sisi ni roho, na kama sisi ni roho, lazima pia tuishi kiroho roho. Kwa nini? Ratiba zetu ziwe zina sehemu kubwa kwenye mambo ya rohoni, kwa sababu tukiweza mambo ya rohoni, mambo ya mwilini ni rahisi sana. Kwa hiyo lazima uchunguze. Unaweza ukafanyika kuwa mtumwa kwenye eneo fulani, adui anakufanya kuwa mtumwa, mtumwa kabisa, juhudi kabisa. Na ndio maana watu inawezekana walianza kuchimba miaka 20, lakini ana juhudi sana kwenye eneo hilo, anachimba, anajipa matumaini, ipo siku moja nitapata dhahabu, lakini ana miaka mingi sana, 20, hajakata tamaa, hajawahi kufanikiwa, anafanikiwa kwa udogo sana. Shetani anampa matumaini, ipo siku moja atapata, anapata 100,000, lakini akiipata na yenyewe anaishia kunywa pombe, kesho yake anapata 20,000. Kwa hiyo amepewa maisha ambayo ni kana kwamba yana matumaini sana. Lakini ukisoma ile Mhubiri 12:1 inasema mkumbuke Muumba wako wakati wa ujana wako, wakati una nguvu. Kwa hiyo adui anamdhibiti ile nguvu yake isitumike kwa Bwana, ile itumike kwenye mambo ya mwilini. Mimi sikatai watu tutafute maisha, hapana. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Mimi ninachongea ni kubalance mambo. Yaani manake kwenye maisha yako hakikisha, fanya uwezavyo, yani Mungu awe wa kwanza. Akishakuwa wa kwanza akachukua nafasi, haya mambo mengine yatakuwa rahisi. Kwa hiyo wako watu ambao hatuabudu, na hata kama ni kusali kwako inawezekana ni dakika 5. Yaani hapo dakika 5 zenyewe umejitahidi, hapo umemwomba Mungu. Kwa nini umekurupuka? Kwa sababu ulivyolala hukuweza. Umekurupuka ndio labda unatakiwa kwenda kazini. Kwa hiyo hapo unasema tu Mungu asante kwa kuniamsha salama, nilinde nako kwenda unakwenda. Hujapigana mapambano wewe ya kudai haki zako. Kwa hiyo utaishi hivyo, ila unakimbilia kwenye mambo ya mwilini. Kwa hiyo lazima tujue kumpa Mungu nafasi, kazi tufanye, Mungu ana sehemu yake. Lazima uelewe kabisa. Biblia inasema ya kwamba nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Na wapenda wale wanipendao. Kwa maana nyingine, Mungu kama wewe hujaonyesha kumpenda, Mungu hana time na mtu ambaye yeye mwenyewe hajaonyesha kumpenda. Kwa hiyo Mungu anataka sisi tuanze kumpenda, sio yeye. Yeye alishatupenda zamani, akamtoa mpaka na Yesu mwanaye. Yaani ameshafanya vitu vingi kwa ajili yetu. Sasa ameachilia. Yesu alimaliza kazi ya msalabani. Manake wewe utake kumpenda ama usitake, hiyo sio kitu. Kwa anasema nawapenda wale wanipendao. Methali 8:17, wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo Mungu anawapenda wale wampendao, wale wampendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hivi tunapofanya ama hapa tulipo, tunaonyesha kabisa kama umekucha kweli kwamba Mungu aonekana kwenye maisha yako. Hii ni hatua ya kwamba inaonyesha wewe unampenda Mungu na wewe unamtafuta kwa bidii. Sasa ile kumpenda, ile bidii yako, Mungu anasema kwenye hayo mambo mawili, yani mimi nitaonekana kwako, nitaonekana kwenye kazi za mikono yako, nitaonekana kwenye afya yako, nitaonekana kwenye ndoa yako, nitaonekana kwenye uzao wako, Nitaonekana mashambani, nitaonekana kwenye kila kitu. Kwa nini? Umeonyesha kunipenda kwanza. Hebu ashumu unaishi mahali alafu unaoishi nao hawakupendi. Ehe, mahali pale utapaona hapafai. Unaelewa vizuri? Hata ndoa ikikosa upendo, hiyo ndoa ina asilimia chache ya kudumu ya kwenda. Na ndio maana adui anapotaka apige wanandoa, apige mahusiano, huwa anachokifanya anaondoa neno upendo, anaondoa ile hali ya mtu kumpenda mwenzako. Yaani kukishakoma ile hali ya kumpenda mwenzako, kumpenda mwenzako. Na ndio maana mtu anaweza akaamka akavaa nguo za kazini akamwacha mwenzi wake amelala, wala bila kumjulia hali, umeamkaje? Maanake upendo umeisha. Hawawezi wakatoka pamoja wakatembea. Kwa nini? Adui amepiga kwenye engo ya upendo. Engo ya upendo ikishapigwa hakuna hapo, manake kila mmoja itafikia mahali ahame. Adui anakuhamisha. Kwa nini? Hakuna pendo ndani. Pendo ndani linafanya watu washikamane. Kwa hiyo Mungu anasema ukinipenda na mimi nitaonyesha kukupenda. Ukishanipenda, kwa sababu ngoja nikwambie, ukisema nakupenda, kinachofuatia ni matendo. Mtu ukimwambia nakupenda, kuna vitu ambavyo vitaashiria huyu mtu ananipenda. Umeelewa vizuri? Mtu huyu ananipenda kabisa. Bwana Yesu sana. Hivi nakupenda, sometimes hata kunijulia hali hakuna. Umeelewa vizuri? Hivi umewahi kuwa mtumwa sehemu? Sisi watu bwana tumepita pita. Kuna mahali unajiona kabisa mimi nimekuwa mtumwa kwenye ile eneo. Kwa nini unampenda mtu alafu yeye haonyeshi kukupenda? Yaani unahangaika vya kutosha. Umeelewa vizuri? Unahangaika vya kutosha. Tumepita huko, unamtumia mtu vocha, umempiga simu, mimi sina vocha. Unasema so cash, so cash, mimi nakutumia sasa. Unatuma kabisa. Kwenye hicho ulichomtumia unashangaa. Unajua zamani mahusiano yalikuwa ni magumu. Kununua vocha wakati simu zinaanzaanza. Zingine zilikuwa mpaka 5,000. Unatuma 5,000 kabisa, tapu umeikwangua hiyo. Kwenye ile 5,000 hata asante unashangaa haipo. Unashangaa kwenye ile 5,000 hata kupigiwa hakuna. Hakuna kabisa. Kama nikupigia naenda kwa kupigia ile ya mwanzo au asikupigia kutumia message tu, asante nimepata. Akaishia hapo. Siku zinazidi kwenda, unakuja kuuliza hivi ile 5,000 iliyotumia amepigiwa nani? Kwa hiyo unaanza kuona wewe unampenda mtu lakini yeye arespondi. Yaani huoni ile pendo kwako. Kwa hiyo unaanza kuchoka na unaanza kujiuliza maswali kwamba hapa inawezekana kuna namna fulani. Maana elewa tu hiyo hali. Sasa kama leo iko hivyo, unafikiri ule ndani itakuwaje? Utakapoingia ndio yale majibu. Kwanza mimi nilazimishwa. Kwanza mimi yani nafikiri tu wewe uliniforce. Kwa hiyo ni lazima ukae mahali ambapo unaona wewe unaonyesha pendo na wewe pia unaliona. Hapo ndio unaanza kuona. Lakini unaweza ukafanyika kuwa mtumwa. Kwa kuna watu tumefanyika kuwa watumwa wa wengine bila wewe kujua. Manake hapo kuna tatizo. Usipofunguka kutoka kwenye usingizi kuna tatizo. Manake hebu mdai Mungu, mweleze Mungu kama kuna kitu kilichoingia ambacho kinafanya kuwa hivyo, manake utaomba kile kitu kitaondoka. Kwa hiyo uanze kuelewa. Mungu anataka kwanza tuonyeshe kumpenda. Ukishaonyesha na yeye anarudisha pendo. Mwelewa vizuri? Anarudisha nini? Pendo. Ndio maana mwanamke amefananishwa na kanisa. Bwana Yesu sana. Amefananishwa. Kwa hiyo wewe unapoingia kanisani, maana yake umekuja kanisani. Kama mwanamke kafananishwa na kanisa, maana yake ni ile tendo la kumfuata. Sikiliza, utaonekana wa ajabu labda pengine kwa utamaduni mwingine, lakini kwa utamaduni wetu sisi wa Tanzania, yaani mwanamke akikufuata kwambia nimekupenda, nataka unioe, mama yangu, unaweza ukapiga mwana ukasema ya sijawahi ona jambo kama hili. Una ujasiri gani wa kuniambia mimi? Wewe kulitokea jambo, wewe kulitokea bwana. Tuko form 1, welcome form 1. Nimetoka eneo moja kwenda eneo jingine kwenda kusoma. Sasa kwenye welcome form 1 nikaona maajabu. Sema maajabu. Sema maajabu. Na ikumbuka hiyo siku. Sawa, ni kweli mimi nilikuwa mkondo B A, yule alikuwa mkondo B. Sasa nifika kule, si unajua tena kuna mahali naanza kucheza muziki. Tunacheza muziki. Nikafuata bwana dada mmoja akaniambia, "Sisi nimekupenda. Na leo nimekupenda kabisa. Yaani tunakwenda pamoja." Nikasema, "Yeah, pamoja na ujinga nilionao, lakini hii nayo ni kali." Unajua unakosa nguvu ya kuwa na mtu kwa sababu amekutamkia. Sio kawaida. Akasema huyu anawezaje? Anawezaje? Tulipomaliza ile shughuli Kweli akaanza kunishona. Yaani ananifuatilia, nikasema wewe dada wewe, hii ngoma sijawahi kuiona. Yaani ni vitu ambavyo haviwezekani. Yaani unaanza kujiuliza huyu anataka kunipeleka wapi? Ama ni kabinti ambao kanatoka kuzimu. Naweza nikaliwa nyama. Yaani unaanza kujiuliza vitu vingi. Kwa hiyo lazima kwanza, kwanza, kwanza. Mungu anataka kwanza umpende yeye, na yeye akupende. Kwa unaanza kuona tendo hili ni la sisi kuonyesha kwamba Mungu tunakutafuta wewe, tunakuonyesha upendo kwetu. Na ndio maana ukiangalia kwenye eneo kuna watu wameruhusiwa kuingia makanisani, lakini kuna yale matendo ya kuonyesha wanampenda Mungu wao wamezuiliwa, wamezuiliwa, wamezuiliwa. Haruhusiwi kumtolea Mungu wake ili ajenge ufalme, kwa sababu unapomtolea Mungu iwe ni sadaka, unapokuwa mwaminifu kwenye maeneo ya fungu la 10, unapokuwa mwaminifu kufika kwenye ibada na umemaanisha, usije tu kumridhisha mchungaji. Mimi nasema ukija hapa imradi nikuone, bora usije. Wewe kaa tu nyumbani, ila ukijisikia siku nakuja ili niabudu, hiyo ndio sawa. Usiende mahali eti kumridhisha kiongozi wako. No, hiyo mbaya sana. Nenda sehemu kwamba mimi nataka kusali, nataka nikuone Mungu. Kwa hiyo adui anaweza kukudhibiti usionyeshe upendo kwa Mungu wako. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo anataka ushow love kwake, then na yeye ashow love kwako. Na baada hapo anasema nitaanza kukutimizia yale ambayo unataka. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka ni kanuni. Nenda onyesha na mimi nianze kuonyesha. Sikiliza, ukionyesha kumpenda mtu fulani, kuna vitu ataanza kukutendea ambavyo hujawahi kufikiria. Kwa nini? Umeonyesha moyo wa kumpenda. Bwana apewe sifa sana. Umeelewa vizuri? Umeonyesha moyo huo, ni hatua, matendo. Wewe huwezi ukasema unampenda fulani wakati matendo hayadhihirishi. Wewe ukasema unampenda Mungu wakati matendo hayo hayadhihirishi. Umeelewa vizuri? Yaani wewe unapinga hiyo mambo yako. Tukiwa humu tukitamka tuna jambo hili, tuna jambo hili, tuna mchango huu, wewe unapinga. Maana unapinga kwenye matendo. Haonyeshi kumpenda Mungu. Haionyeshi kweli wewe umezaliwa mara pili. Haionyeshi kweli wewe uko hapa duniani kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Haionyeshi kweli zile baraka ambazo Mungu anakupa, amekupa ili uweze kumtendea. Ndio maana mtu mwenye hela yake iliyo na masharti ambayo itokana na ufalme wa Mungu hawezi akakupa ili uyajenge mambo ya Mungu. Kwa nini? Vinatofautiana. Atakwambia ingekuwa harusi ningechanga, lakini yanayoitwana na habari za kujenga sio kanisa, sijui kufanyaje, mimi humo siko kwenye huo mfumo, siko kabisa. Kwa nini? Niko kwenye mambo mengine. Kwa hiyo hela yake huwezi kuipata kwa namna hiyo, ila utayapata kwenye mambo ambayo tununue vinywaji ili tulewe. Hapo utampata, atakupiga hata kama ni klesi, utaogeshwa. Je, kuona watu wanaoga au siku hizi kuna mfumo eti unatimiza miaka fulani watu wanakuogesha. Sasa unajiuliza sijui hata siogi au ni vipi wanakuogesha. Sasa wengine wameenda mbali, hawakuogeshi maji, unaogeshwa kama ni vinywaji aina yoyote. Wewe kama ni mzee wa kulelengeta, wataandaza kutosha, wanakuja kukuogesha aina hiyo. Watu wameenda mbali, aha, amekufa, alikuwa jamaa bwana amekufa. Kwa hiyo jamaa alikuwa anatumia aina fulani ya pombe. Siku hiyo kwenye kaburi lako anakuwekea kwamba eti ukiwemo mule uendelee kupigemo, uendelee kunywa pia, uendelee kufungua vizuri. Kwa hiyo wanakuwekea mule. Unaona mwanadamu? Yaani wewe ulikuwa mnywaji, wanakuzika na aina ya kinywaji ulichokuwa unatumia pombe, maana kaendelea na huko. Na juu ya kaburi wananyunyuzia kile kinywaji ambacho ulikuwa unatumia, wananyunyuzia. Kwa hiyo hata wakati watu wengine wanakuja kuzuru kwenye kaburi lako, wanakuja na yale mambo ulikuwa unayafanya. Unapoelekea, kama ulikuwa unapenda wanawake, imebakiza tu watafute maiti mwanamke wa kuzike naye. Sasa kama unashikwa na vinywaji inategemea. Itakuwa ni dili. Bwana, sisi huku tumefiwa, ni uhakika mnafikiana dao. Bwana, tuwapige hela. Mtu wetu tunataka tukamzike na mwanamke. Umeelewa vizuri? Sasa ndio hivyo. Sasa kama leo watu wanatembea na mabango na tafuta mme, simefikia huko. Tutaenda tu huko. Yaani ni vitu ambavyo ndio dunia inakokwenda. Kwamba unazikwa kabisa na totos. Kama ni katikati unawekwa wewe katikati huku upande huu, upande huu una totos. Kwa hiyo ndani ya kaburi umelala na totos. Uko unapenda totos. Umeelewa vizuri? Wanakuzika kwa namna hiyo. Ndio wanadamu wamefikia huko.
Umeelewa vizuri? Dunia imefikia huko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini sisi kwa kulielewa hili, na sisi tuna Mungu wetu, ndio maana tuko mahali hapa tunasema chochote ambacho kimeachiliwa kwenye maisha yetu ni lazima tukivunje vunje, lazima tukiharibu. Kila roho zozote za magonjwa zinazoinuka, roho za kushindwa, roho za kuchanganyikiwa, lazima tuzivunje. Kwa nini? Tunaye Bwana anayetuwezesha kuyashinda hayo yote ambayo yako mbele yetu. Ndio maana kuna watu wanasema toka nimehamia eneo hili, mume wangu amebadilika, mke wangu amebadilika. Amekutana na viti vya enzi kwenye eneo hilo vinavyomfanya abadilike. Amekutana na wajuaji wa eneo hilo ambao wamemfanya wabadilike. Amekutana na mawakala wa eneo hilo ambao wanahakikisha wanawabadilisha watu. Kwa hiyo lazima uelewe eneo uliopo, roho gani zinazotenda kazi na namna ya kuweza kudili nazo. Kwa hiyo ili umshinde adui yako lazima uwe na nguvu ya kuweza kumshinda. Ili uweze kumdhibiti adui yako lazima uwe na nguvu ya kuweza kumshinda. Na sisi tunapomtegemea Mungu, ile neno na wapenda, nami nitakuonyesha, nami nitafanya, nawapenda wale nipendao, na wale nitafuta kwa bidii wataniona. Sasa ile kuniona kwetu ndio Mungu anakupa maarifa. Unajua hata hapa sisi hatuko kwa bahati mbaya. Maombi haya si ya bahati mbaya. Ukimwambia mtu 120, anasema 120 120 ndio 120. Yaani 120 naomba ni kitu ambacho hajawahi kukiona. Kwa hiyo mimi mtu wengi nikiwaambia hivi, tuna maombi hayo, tunafunga masaa 12, lakini tunatembea kwa muda wa siku 120. Kwa hiyo sisi kila siku tuko kanisani sema 120 Sasa mimi nimezoea 30 40. Sasa 120 hii ni nyingine. Kwa nini? Vile unavyomtafuta Mungu. Kila mtu ama eneo fulani Mungu anawapa mzigo kutokana na eneo fulani na kutokana na umbali ambao mnatakiwa kwenda. Kwa hiyo tuko mahali hapa kujenga uwezo wa kukabili malango ya adui, ya kukabili viti vya enzi, kukabili ile mipango. Wakati wanapanga kwa habari ya mwaka 2023, sisi tayari Mungu ametupa nguvu na uwezo wa kuendea huo mwaka na kutamka vitu ndani ya huo mwaka. Wakati wanapanga mwaka huu usimalize, sisi Mungu ameshatupa uwezo wa kuanza maombi. Wakati wanaenda kwenye vikao vyao, na sisi tumo tunaendelea kupambana. Wakati wanapanga nani ameshindikana, nani tumchukue ndani ya mwaka huu asimalize, sisi tupo. Wakati wanapanga ajali, Mungu anatufunulia. Kwa nini tunatembea kwenye uwepo wake? Kwa hiyo hata hivi Mungu ameanza kujifunua kwetu, maanake anatupa maelekezo nini cha kufanya na kipi ambacho hatutakiwi kufanya. Kwa hiyo tuko mahali hapa kwa maelekezo maalumu ya mbingu, na wakati huo tunapofunga somo letu hili ribosika, tunapofunga somo letu hili kwa ajili ya kuruhusu somo jingine, tumeona vitu vingi sana ambavyo vinakwenda kukusaidia wewe. Kwa hiyo tunapokwenda kuvunja hivi viti vya enzi, hakikisha unamaanisha kabisa, usihame akili yako. Nenda kwenye matatizo ulionayo, unayaelewa kwa ndani, yaendea hayo, nenda kabisa, pambana nayo. Kuna wakati mimi nitakuongoza, kuna wakati kila mmoja atakwenda kwa namna yake, kila mmoja atakwenda kwa namna yake. Zama kwa ndani, zama kwa ndani, ruhusu uwepo wa Mungu utembee ndani yako, ili uhakikishe umetoka kwenye hayo maeneo. Usianze kuomba huku unawaza vitu vingine. Unajua unaweza ukawa unaomba hapa alafu unawaza inawezekana leo ulikotoka mume wako kwambia leo jogoo yule atachinjwa. Kwa hiyo akili yako iko kwenye yule jogoo, yani unawaza ile supu ya yule jogoo. Kwa hiyo yani uko hapa lakini unawaza vitu fulani ambavyo ni vinyonge. Unajua adui shetani alivyo bwana. Ukiangalia kwenye mawazo watu wako wanawaza vitu vya ovyo ovyo. Kwenye eneo kama unakuta anaomba, anawaza vitu vya ovyo. Mwingine anawaza ule uongo aliobakiza jana. Kwa nini? Alikula kitu cha pekee. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo unakuta mtu anawaza vitu tofauti tofauti tu hapa yupo. Anawaza vitu tofauti tofauti. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha unadhibiti mfumo wako wa mawazo ili uende kule. Mwingine anawaza, unajua kuna wengine hapa pengine ameachiwa hela nyumbani, bwana leo mke wangu katafute nguo nyingine bwana, kafanya shopping. Baba akakwambia sasa unaanza kuwaza mapigo yale. Unawaza naenda Katoro ama hapa hapa. Kwa hiyo yani adui anakuwekea vitu fulani ambavyo vitakufanya tu vikuondoe hapa.
Inawezekana hapa upo umepigwa noti ambayo hujawahi kupigwa na mume wako. Asubuhi akwambia, mke wangu hii hapo, unafanya mahitaji yako mwenyewe. Kwa hiyo hela akili yako iko kwenye ile hela. Iko kwenye ile hela. Kwa hiyo huwa adui anaingiza mipango ambayo inakufanya wewe usikae kwenye uwepo. Kuna watu wengine umeambiwa kabisa hapa leo, bana na jambo ambalo nataka kukuambia. Kwa hiyo kamoyo kako kamewakawaka kwenye lile jambo. Umeambiwa saa 2, unatamani ile saa 2 usikie. Kwa hiyo adui anakuhamisha. Ninachokisema, usikubali adui akuhamishe mawazo yako. Umeelewa vizuri? Hivi hujawahi kuona unaongea na mtu, ghafla kinapita kitu ambacho kinakuhamisha, umsikilizi unakuwa unasikia lakini unahama, unaenda kwenye hicho wanaume ndio wana tabia hizo. Unahama, kumbe unaangalia kilichopita tena kingine hapa, ila unaongea na huyu. Ndio maana unaweza kukaa na mwanamke ambaye amekusoma saikolojia yako kwamba huyu sasa hivi siko na mimi, unaweza ukala kofi pa, unashangaa vipi? Unayemwangalia huyo ni nani? Kwa sababu umehama, anakuona kabisa huyu siko naye hapa. Kwa hiyo anakurudisha kwa kofi pa. Dawa ya mtu ambaye anajifanya haelewi, unakutana na mtu jeuri, anakutandika kofi barabarani, alafu una uwezo kumrudishia, kwa sababu unajua ukimrudishia shughuli yake unayo. Unaelewa vizuri? Unayo. Anakupiga kofi pa, au mwingine anakupiga tu jicho, akikupiga jicho utaelewa tu kwamba hapa kashanishtukia. Kwa hiyo hiyo ndio mambo adui anakuhamisha, anakuhamisha, anakuhamisha. Na kuna watu wengine wamegongwa na magari, pikipiki. Kwa nini? Alihamishwa barabarani, anatembea vizuri, kakutana na kitu mbele yake, mara anaanza kwenda upande upande, huku upande upande, na yeye ameandaliwa. Piga! Ukiulizwa chanzo, ulikuwa barabarani mpaka unagongwa, unashindwa kuambia nilikuwa naangalia mwanamke aliyepita, unashindwa kuzungumza. Kwa hiyo vitu vidogo vinakuhamisha, vinakusababishia matatizo, matatizo kabisa, matatizo kabisa. Bwana pesa sana. Sasa tunataka tuingie, tushughulike kwa hizi dakika, tushughulike kabisa, tushughulike nazo, tumwambie Bwana yale ambayo tunataka kumwambia. Bwana pesa sana. Tumweleze Bwana yale ambayo tunataka kumwambia, tukadiri na hivi viti vya enzi. Bwana pesa sana. Kwa hiyo leo tunataka tuombe kwa namna hiyo ili tuweze kufikia hapo, tuailishe kwenye hili somo, tuende kwenye somo jingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya.